Stori kubwa ambayo ina trendi ni kutokea nchini Nigeria, na hii inahusiana na kifo cha msanii Mohbad, ambapo sababu ya kifo chake bado haijajulikana, huku watu wengi wakiendelea kutafuta nini hasa kimemuua Mohbad. Kitu kikubwa ambacho nakuletea sasa hivi ni kuhusiana na mwendelezo wa updates ya kifo chake, au subana. Kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa na kubwa hasa likimuhusu msanii Naira Marley. Unafahamu Naira Marley anamiliki lebo ya Marlian Music, ni moja kati ya lebo ambayo ilikuwa ina manage Mohbad, lakini baadaye akaja akaachana na lebo hii. Sasa story zimekuwa kubwa sana na story zimekuwa nyingi sana kutokana na kile ambacho kinazungumzwa na watu wengi kwamba kwa namna moja ama nyingine Naira Marley amehusika na kifo cha Mohbad. Kwa mujibu wa watu wengi wanavyozungumza, mpaka sasa wameanzisha movement kwa sababu ya kutafuta justice ama haki ya Mohbad. Kifo chake kilivyotokea watu wameshindwa kufahamu, na inaonekana Mohbad alikuwa anapitia vitu vingi sana. Alikuwa anatishiwa, alikuwa ananyanyaswa, lakini hii yote imeonekana baada ya kujitoa kwenye lebo ya Naira Marley ambayo inaitwa Marlian Music, au vipi? So hapa katikati ni vitu vingi ambavyo vimetokea. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimetokea baada ya kifo hicho ni hiyo movement ya kwanza, watu kuanza kukataa kupiga ngoma za Naira Marley kwenye vituo vya radio vyote nchini Nigeria, lakini pia unfollow, kwanza kumunfollow Naira Marley. Hiyo ni kwa namna gani watu wanaendelea kuendeleza hii movement kwa ajili ya kutafuta haki ya Mohbad. Tunafahamu kutokana na kile tu ambacho kinazungumzwa kwamba Marlian Music ama Naira Marley ama anahusika kwa namna moja ama nyingine na kifo cha Mohbad. Lakini pia watu ambao wanamzunguka Naira Marley pia wameshaona kwamba hili ni tatizo kubwa. Utakumbuka moja kati ya msanii ambaye yuko chini pia ya lebo yake ya Marlian Music ambaye anaitwa Zinoleesky, au sio? So huyu pia amebadilisha kwenye bao yake, ilikuwa ni under Marlian Music, lakini kwa sasa hivi amebadilisha na kuweka Zinonimized Sound, au sio? Huyu pia amegundua kwamba hichi ambacho kinaendelea sio kizuri kwa watu ambao wako karibu pia na Naira Marley. So na kuna majimbo tofauti tofauti kutokea nchini Nigeria ambayo yamefanya mgomo ama wameandamana, na yote wakitaka justice for Mohbad, au vipi? So kuna migomo ambayo inaendelea kuhakikisha kwamba haki ya jamaa inapatikana, na polisi wanashinikizwa kuchunguza kifo chake kwa haraka sana na waweze kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye kifo cha Mohbad. Kuna majimbo ambayo yameonekana watu wameandamana, mfano kwenye hili jimbo ambalo linaitwa Ogun State, huko sehemu moja ambayo inaitwa Abeokuta. Na Alhamisi watu watapay tribute kwa ajili ya Mohbad, umenielewa, na masta wengi ambao watatokea hapo kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa heshima za mwisho kwa Mohbad, lakini pia kukumbuka maisha ya Mohbad, umenielewa. Na moja kati ya wasanii ambao wamethibitisha kuwepo sehemu hiyo ni Davido kutokea Nigeria, ambaye alishare ile poster ya tribute ya Mohbad, akazungumza kwamba niko on the way, anarudi Nigeria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anahudhuria kwenye shughuli hiyo Alhamisi hii hapa. Vitu vingi ambavyo vinaendelea. Moja kati ya wasanii pia ambao wametoa michango yao ni Rema, amedonate kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya mtoto wa Mohbad ambaye sasa hivi watu wengi wanamwangalia. Sasa Bella Shmurda ni rafiki mkubwa wa marehemu Mohbad. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameandika kwamba amempa mashavu yake Rema kwa sababu amedonate kiasi kikubwa sana cha fedha. Kwa hiyo kupitia Insta story yake aliandika kwamba by the way, Rema sent a huge funds to Mohbad son's account, thanks for blah, God bless you, au sio? So anasema kwamba Rema ametuma kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachangia kwenye account ya mtoto wa Mohbad. Movement bado zinaendelea, lakini pia kuna baadhi ya wasanii kutokea nchini Marekani pia ambao wameguswa na kifo cha Mohbad. Mmojawapo akiwemo ni Kodak Black ambaye alienda live usiku wa kuamkia leo, akazungumza pale kwamba keep resting young champion, ambapo alipini jina la Mohbad, RIP Mohbad, au sio bana? So hivyo ukiachana na Kodak Black, kuna msanii mwingine ambaye pia ametuma salamu za pole, Lil Durk pia kupitia Insta story yake, naye pia ametuma salamu za pole kwa kuandika RIP Mohbad aka Imole, unafahamu. Hii story bado ni mbichi sana kwa sababu Inavyoendelea mpaka serikali pia imeingilia kati. Huyu anaitwa gavana kutokea Lagos ambaye anaitwa Sanwo-Olu amesema kwamba tayari amesisitiza polisi pia wafanye uchunguzi kuhakikisha kwamba watu ama mtu yoyote ambaye amehusika na tukio hili la mauaji ya Mohbad basi wahakikishe wanachukuliwa hatua. Umeelewa vizuri? So ni story ambayo inazidi kutugea updates kutokea nchini Nigeria. Zilizungumzwa pia stories za kwamba mwili wa Mohbad unaweza ukafukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, kwa ajili ya kufanyiwa postmortem, kwa sababu watu wengi wamezungumza kwamba kwa nini azikwe kwa haraka namna hiyo, kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka Mohbad azikwe hivyo. Lakini pia amezikwa bila kufanyiwa uchunguzi, mwili wake haujachunguzwa, na ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimemuua Mohbad au vipi. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa vifahamu kutokea nchini Nigeria. Ni moja kati ya story kubwa sana, ni story ambayo inaenda viral na ina trend, kila mmoja akizidi kuzungumza la kwake. Lakini pia mapromota nao pia wamezungumza kwamba hawatofanya kazi tena na Naira Marley kutokana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia Naira Marley kwa upande wake alizungumza na akasema kwamba yeye pia atatoa ushirikiano kwa polisi kuhakikisha kwamba wanapata watu ambao wamehusika na tukio hili, kitu ambacho kimewavuruga watu wengi sana, na of course watu wengi hawajapenda na wamezungumza hii kwa upande wa negative kwamba jamaa design fulani kama anajaribu kujiosha hivi, lakini yeye ndo suspect wa kwanza kwenye hii issue ya kifo cha Mohbad, au sio? Hiyo ni kutokea nchini Nigeria, na hiyo ni story ambayo inaenda viral sana, story ambayo ina trend sana, story ambayo inatikisa kutokea nchini Nigeria. Hii hapa ni VOT ENT, so in case kuna lolote tutakuletea hapo hapo. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.